Dina Marios, nipo na Swebe pale, nipo na Kumbuka na Jogoo, ndo muda wake huu, huku tukisindikizwa na wimbo wa nani?
Yes. Mm.
Amtuwashi.
Hamtuwashi. Aha.
Hebu Dina jishongodoe kidogo.
Sabah Salum Hamtuwashi.
Jishongodoe hivi, Hebu bwana fanya Dina bwana.
Vyombo vimo.
Hebu fanya amtuwashi.
Eh.
Hamtuwashi nakwambia.
Amtuzimi. Leo bwana nataka nizungumze kitu kimoja. Mawifi baadhi yenu punguzeni mtimanyongo kwenye majumba ya kaka zenu.
Do.
Narudia tena mambo fawaksha, mawifi mnaonisikiliza baadhi yenu, punguzeni nyongo, mtimanyongo, punguzeni kuswaruka.
Do.
Watu mnaswaluka, mnaswaluka, mnajikuta kwenye nyumba za kaka zenu.
Na wamejikutaje kwenye nyumba za kakao?
Eh.
Kaka yako ameshachukua maamuzi, ameoa mwanamke ambaye atapanga naye, atashauriana naye. Kuna baadhi ya mawifi mnapenda kushindana kwenye majumba ya kaka zenu na wifi zenu.
Kazeni.
Unashindana na mke wa kaka yako kama vile wewe mke mwenzio.
Ah.
Kila mtu ana mamlaka kumnunulia mke wake kama pochi, kama dila, kama nini, kama nini anavyotaka. Wewe leo kinachokuma nini wifi? Unakuja juu juu kama mwisho mkaa.
Do.
Unakuja nini juu juu? Pua zimekusimama kama badawani. Unakuja kusema kitu gani ambacho mawifi kinawakera watu? Mtu asipomwezesha mke wake ampendezeshe nani?
Do.
Na hii yote inakuja baada ya kitu kimoja tu. Wifi shaka kwa kaka yako jamani, tangia uko form 3 mpaka leo umepata ajira, toka kajiendeleze, kajipangie.
Eh.
Unang'ang'ania nini kwa kaka yako mpaka leo una ajira yako nzuri? Unaona vizuri? Mimi najua ushapata ajira, toka nenda kaangalie nini maslahi yako mengine nje. Na wewe ushakuwa mtu mzima.
Na wewe upate mume uolewe.
Na la mwanamke upate mwenzio na kustiri, kwa sababu mtima nyongo unamfanya mwanamke mwenzio nao na wewe ukaupate huko ukweni vile vile.
Eh. Uone uchungu wake na utamu wake.
Lakini cha ajabu bado mpaka leo mmeng'ang'ania nyumba za kaka zenu, kitu gani? Mtu ndio mnapotafuta ila wifi mbaya, wifi mchoyo, mtu kwa kuvumilia tangu form 2.
Na wabadilisha mashemeji.
Form 2, jifunze form 2 umeenda mpaka form 4, mama mwingine mpaka form 6 umemaliza vyuo.
Mm.
Bado upo kwa kakako. Mpaka leo una ajira yako, unalipwa mshahara mzuri. Ujiongeze mwendani kwa sabuni, ujiongeze mwendani kwa unga, ujiongeze mwendani kwa chochote, hata umeme tu katika ghafla.
Hata deki.
Ujiongeze. Leo cha ajabu tu bati vyote usinunue deki na kushinde Azamu.
Eti. Eti.
Deki Azamu kushinde, kufagia uwanja na kukushinde, kuosha vyombo na kukushinde.
Do. Aya. Do.
Baraka kutia mtima nyongo kwa watu wa mawifi zenu ila.
Eh.
Umekaa na wifi yako miaka 15 mpaka leo unasubiri nini na kazi ushapata uondoki mundani?
Mm.
Unashindana, kakako akimnunulia dela mkeo wewe unanuna. Unashinda mafumbo. Wifi yako akiingia huko ameingilia kule.
Hey.
Unachochesha huyu kitu gani kwa sababu wifi yako sio mke mwenzio? Unachotafuta nini? Kama sio kumtafuta mtu tu nini? Na hau.
Ubaya, ndio.
Na bora baya nini na hau? Mnatafuta kwa wifi zenu maana hau, wifi anaonekana na roho mbaya, wifi hataki familia, wifi hataki. Kumbe watu mmekaa pale muda mrefu jamani. Alafu cha msaada huna. Ujiongeze. Hata ukimwona mtoto wa wifi yako hapo kajisaidia, wewe unataka kumstiri mtoto wa kakako.
Eh.
Uko bize mama kucha.
Mwanao yule ni mwanao.
Kucha ziko bize mama, uko bize na remote tu kuchezea.
Eh.
Unajitandaza sitting room kwa kaka yako kama vile ana mke, kama vile ndio mke wa pili. Na cha ajabu kinachokuja hapo bado umeona mtima nyongo ufai. Utamfanyia hivi yako ila wewe. Utaenda kumtafuta shoga yako. Kuna mawifi leo tabia zenu mbovu. Unamtafuta shoga yako, unamleta mule mule ndani ili kaka yako amuone, kaka yako shamuona unampa connection.
Unamleta leta.
Eh.
Connection.
Kumbe ule mpango wa connection kumbe unatoka kwa mawifi ule.
Ndio. Mawifi baadhi yao, mawifi ni mtima nyongo. Nazungumza naye wifi unaniangalia mwenye macho sasa hivi kutoka watu cha sungusungu. Kwa sababu nafsi moja tu mnapenda kuwakera watu nafsi.
Na mnatoa sana connection.
Mnatoa sana connection kwa kaka zenu.
Ndio.
Kuna baadhi ya mawifi leo mko special. Unamtafuta shoga yako, unajifanya njoo pale kwa kaka yako kila siku njoo kuone, utakufanyia udalali kama vile unamdalalia mtu chumba au store au frame. Mpaka kaka yako ampate yule mnakuja kuharibu ndoa za watu.
Do.
Mnakuja kufanya mitima nyongo. Wifi acha ushubwada. Acha udananda. Unamchukua shoga yako huko, unamleta mule ndani. Unaona vizuri, mradi tu wewe na wifi yako.
Eh. Eh.
Na ukiruhusa sababu hakuna sababu. Unataka tu itawale nyumba wifi yako. Kakako ana mke na mke alomwoa ndo chaguo lake. Wewe saizi kama ushasoma, umebarikiwa, kaka kusomesha, upata kazi, toka humo ndani. Unachoka kitu gani? Unatafuta nini?
Da.
Kama sio utafuta mtima nyongo, mtu anavumilia mpaka anachoka. Nyinyi kwenu mnanenepa si kipa. Mwenzenu mwana kila siku anaenda kubana nguo kwa fundi, nguo zinapulepweta.
Eh.
Kwa kutegemea kwamba kujibishana na mawifi.
Mm.
Haipendezi kwa sababu nafsi moja tu kuna watu mna mtima nyongo, kuna watu mna mwira, kuna watu mna ushubwada, bado mna udananda mnao. Toa udananda wako humo ndani kwenye nyumba kakako, sio nyumba yako. Na wewe mwanamke vile katengeneze cha kwako.
Wape wape!
Katengeneze familia ya kwako. Mnakuja kuwatoa watu.
Toka!
Mwingine unamkuta mtoto mstaarabu mpaka mnamfunza kuongea. Wengine sio waongeaji.
Eh.
Mpaka unamfunza kuongea. Maana anavumilia mwisho wa siku inamkifu. Inamkifu, wifu una mdomo.
Akali kuomba likizo kwa mume bwana, ngoja nikamsalimie mama siku tatu nne, akirudi labda atapoa, akirudi yale yale.
Hakuna kitu. Yale yale. Unategemea nini? Mtu anatamani mpaka nyumba yake mwenyewe kila anaona kama vile jehanamu.
Eh.
Nyumba yake mwenyewe inamshinda, anaona mpaka anatamani kwa nini unaona mwanaume.
Do.
Ukikuta ndani kakako tena ndio ongee kitu. Unakutana na mwingine ndio wadhaifu baadhi yao.
Eh.
Dada yako akisema kitu namna kitu cha kupinga.
Eh.
Unataka wifi mpaka ujue kakako anapata mshahara shilingi ngapi, unataka ujue kakako ana chai ya kodi ya mezani shilingi ngapi, wewe mwanamke wake, wewe mkewe, nini maana ya kuoa? Wengine mnatafuta mtu tu kumshika sharubu paka.
Eh.
Mpunguze choyo, mpunguze na mtima nyongo.
Ndio.
Wifi kiswaswali popote ulipo unapolisikia toka humo ndani. Ile nyumba sio ya kwako, mwache mwanamke mwenyewe itawale nyumba yake.
Toka.
Hujui bei ya tofali, hujui kakako anavumilia mangapi.
Toka. Eh, eh.
Hujui kaka yako ndani mpaka wifi yako shida anavumilia mangapi. Kuna muda kaka yako anaondoka hapo na swali yake tu kwenda kupokea kipaimara, lakini dadako anavumilia.
Leo unachobata unapata kitu gani? Unakuja juu kama vile povu la bia, nini unachotafuta? Punguzeni choyo, punguzeni choyo mawifi. Naongea saizi mlosuka nywele mbili, mlomemwa wigi, mlosuka Kilimanjaro, mlosuka ebo ebo, mkazifumue muondoke. Mwapishe watu wa nyumba zao wakae. Mtu nyumba yake unifaka kama maabusu, ashindwe kutawala nyumba yake.
Ndio. Bwana.
Kitu gani?
Korosho zina vibe.
Za Mtwara. Kitu gani?
Korosho zina vibe.
Kitu gani mtu soka chini ukajiuliza, nyumba mwanamke mzuri alifanya nyumba yake hana amani nayo.
Ndio.
Kisa tu akwafie wewe. Wewe naye pia mwanamke, ukijiona muhimu, toka umkaanzishe familia yako.
Wape. Kaolewe na wewe.
Uone naye familia inakuwaje.
Kazi ya kubadilisha wanaume hapo hapo kwa kaka yako.
Baraka tu kumletea unamkuadia kaka yako, maana umleta Hanifa, Jenifa, huyu Hanifa ana masters, kwa ana shida masters.
Unamfedhesha.
Ana shida masters certificate wala diploma. Ana shida mwanamke mwema kutoka kwa Mungu. Mshindwe.
Na mlegee.
Uhanda!